Yes, kutoka kwenye test EP yake Bongo Flava Superstar na The African Princess Nandy, tunao video Nimekuzoea. Hii ni video review ya Nimekuzoea by Nandy na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavision Production. Karibu. Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu tena katika video review nyingine kutoka hapa Bonavision Production. Katika video review hii ya Nimekuzoea by Nandy, utasikia na kuona mambo mawili tu kutoka katika video hii. Mambo hayo ni video story pamoja na video on screen, ambapo nitakuelezea blunder na kile ambacho kijaenda sawa kwa director aliyefanya video hii. So ni kuomba utazame video review hii mpaka mwisho. Tuanze na video story. Ndani ya video Nimekuzoea by Nandy kuna kisa fulani chepesi tu na kinachoeleweka. Kisa hiki ni kitendo cha mwanafunzi kuvutiwa kimapenzi na mwalimu wake. Hiki ni kitendo kimoja cha hatari sana kutokea katika maisha ya shule kwa sababu hakutokuwa na usomaji wowote hapo. Nadhani waliowahi na walioko kwenye mahusiano kwa sasa wanaelewa ni kwa namna gani mapenzi yanachukua nafasi kubwa sana kwenye akili. Sasa ndani ya video ya Nimekuzoea picha linaanza Nandy na wapambe wake wamechelewa kipindi darasani. Na licha ya kuchelewa hakuna kibaya kinachotokea kwa sababu wapo uzunguni kwenye jiji la Soweto huko Afrika Kusini ambako video imeshutiwa. Lakini kwa wenzangu na mimi, moments kama hizi kwenye Santika Yumba zetu lazima upate kichapo kwanza na adhabu inafuata baadaye. Baada ya kuchelewa darasani, tukio linalofuata kwenye video ni mwalimu kuanza kufundisha, ambapo hapo kuna shida kidogo nitakayoongelea katika kipengele kinachofuata. Nandy kwa sababu amemzoea mwalimu wake, hata asikii kinachofundishwa na anamtazama mwalimu wake kwa jicho la matamanio. Mimi hupenda kuliita jicho hili jicho la shetani, kwa sababu naamini siku zote tamaa zinahusiana na shetani. Hizi tamaa zinahamisha mawazo ya Nandy mpaka kitandani. Hisia zinamtuma kujiona yupo na ticha katika maeneo ya faragha kama unavyojionea hapo. Nikijaribu kulinganisha tu mashairi ya wimbo huu na video story tuliyotoka kuisikia, naona ni vitu vinavyoendana kabisa, kwa sababu Nandy kamzoea mwalimu wake mpaka kufikia hatua ya kujiona yupo katika faragha na mwalimu wake anayemfundisha darasani. Ila kama upo shule, usije ukajaribu kitendo hiki kabisa, ni hatari kwa maisha ya shule. Pongezi kwa Nandy, video story iliyopatikana humu inaendana na aina ya wimbo wa Nimekuzoea. Sasa tuhamie kwenye video on screen. Katika kipande cha mwalimu kufundisha nimejaribu kureason kidogo na nikaona wahusika hawakuwa makini kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kwa sababu Nandy akiwa anaingia darasani tayari kulikuwa na maandishi hapo baoni. Then Nandy anaketi kwenye kiti na mwalimu anaanza kufundisha akitumia maandishi yale yale yaliyokuwepo baoni. Nadhani kama unaweza kusoma hapo kwa maandika maandishi kama poor infrastructure, poor education na mengine kama hayo. Cha ajabu zaidi ni kwamba mwalimu hakuwa ameshika marker pen yoyote na hakukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na marker pen maeneo hayo. Tukijaribu kuangalia mezani hapo alikuwa na vitabu tu kama unavyojionea hapo. Kinachoonekana hapa ni kwamba director na wenzake hawakuweka attention kubwa sana kwenye hili la mwalimu kufundisha, kwa sababu huenda halikuwa sehemu muhimu sana ya video, na ninavyoona hakijaribika kitu kwa sababu bado video ni nzuri sana. Ningependa kusikia unachofikiria na mtazamo wako kiujumla juu ya video hii ya Nimekuzoea by Nandy. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comments. Sasa tambua kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Unaweza kutufollow pia Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Bonavisha Production. Shukrani kwa kutazama hii, naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Ciao.